Nimeacha hapo.
Haya, kesho kutwa.
Sawa sawa dada. Kwema ise, naomba unisaidie, nina haraka sana. Nawahi pale stendi bro, naomba unisaidie, kama utojali naweza nikakulipa hata kiasi chochote.
Kituo gani? Kituo gani? Kituo gani?
Pale mbele tu bro.
Unaenda Bunju? Wewe unaomba lifti au unataka kunilipa?
Mimi nitakulipa bro, maana nina haraka sana. Nataka niwahi gari ya kwanza pale.
Wewe unaomba lifti, sio unataka kulipa. Wewe unaweza ukanilipa mimi?
Basi nitashukuru sana bro.
Sawa, ingia kwenye gari.
Okay.
Ngoja nichukue vocha pale.
Sawa bro, nashukuru sana.
Nisubiri kidogo babu.
Mletee dada maji. Dada, una shida gani?
Hacha tu mdogo wangu.
Shida ni nini?
Nimeibiwa hela zote. Nimeibiwa hela zote mdogo wangu.
Dada, umeibiwaje?
Dada, kwani ulimwona akakuibia?
Sikumuona. Lakini nahisi kuna kijana alikuja kuomba kazi pale ofisini. Huyo ndo atakuwa amechukua zile hela.
Umeshatoa taarifa polisi?
Ndiyo mdogo wangu.
Zitapatikana, usijali.
Dada, pole zitapatikana.
Kaka je, vipi?
Safi.
Kaka, unajua dada ameibiwa
Ameibiwa nini?
pesa
Amekwambia ameibiwa wapi?
ofisini kwake.
Mungu wangu. Nakuja.
Vipi, naona mmeshafanya usafi.
Ndiyo dada, shikamoo.
Ndiyo dada, shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje?
Salama.
Salama.
Vipi, mmeshakunywa chai?
Ndiyo dada, tukuwekee?
Ha, unafikiria hata ni mnywaji sasa? Ila niekee tu hata kidogo.
Namchukulia. Dada, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu mdogo wangu, naendelea vizuri.
Karibu.
Vipi? Wanasemaje huko?
Ah, huko hawana usemi, ila tumeliachia serikali inalifanyia kazi.
Sema utafanikiwa kama ushapata taarifa.
Tumeshatoa taarifa, naamini hilo jambo litashughulikiwa.
Sawa, kunywa chai.
Hivi Juni yuko wapi?
Ah, Junior atakuwa ndani kwake huko.
Yupo ndani toka jana?
Itakuwa iko ndani.
Kweli? Hebu kaniitie. Tina, mnatakiwa mrudi lini chuo?
Tarehe 1 tunatakiwa tuwe tumewasili chuo.
Ah, vipi maandalizi mmefanya lakini?
Tunafanya maandalizi.
Okay, msibweteke basi. Tarehe ikifika muwe mko tayari.
Sawa.
Ah, hebu nipe maji. Huyu katenga chai bila maji.
Anakuja. Vipi mbona hujanywa chai?
Hujui mdogo wangu siko vizuri sana.
Jitahidi kidogo.
Hata usijali. Wewe mwenyewe hujatenga hata maji hapa.
Moyo wangu unaungua, maana njia ni ya moto. Natamani kama ningekuwa malaika, yule mwizi alibeba gari letu, ningeruka, lakini haiwezekani. Nifanyeje mimi? Akili ya zili, sijui kama dada atanielewa, sijui nitaongea nini.
Umeamkaje?
Niko salama. Naona mnakunywa chai.
Karibu. Tunakunywa chai. Vipi wewe?
Mimi niko sawa tu.
Mbona umelala sana mdogo wangu? Vipi? Kwani kuna tatizo?
Sijui tungeongea kidogo dada.
Tuongee?
Yeah.
Sawa.
Okay.
Niambie mdogo wangu.
Dada, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mdogo wangu.
Okay. Lakini dadangu, mimi si ukipoteza pia Mungu anaweza kawa anafungua mlango kukuongezea.
Tumuombe Mungu yote yawe heri.
Kwa sababu hii ni sehemu tu yetu ya majaribu, maana dada siku ya jana tumejaribiwa sana.
Wewe acha tu mdogo wangu.
Okay.
Yaani huu ni mtihani tumepewa.
Ni vyema tumshukuru Mungu maana sote wazima.
Hicho ndio kilichobaki cha kumshukuru Mungu.
Lakini si wewe dadangu uko sawa?
Nipo sawa, sijui wewe.
Niko sawa, ila najihisi nikapumzike tu.
Sawa, ila kabla ya hilo nilikuwa nataka unipeleke pale ofisini mara moja.
Dada,
Vipi gari, si ulishafanyia usafi?
gali dada.
Juni vipi, mbona sikuelewi? Gari imefanyaje Juni? Hebu niambie.
Dada, unajua utu ni bora kuliko kitu.
Lakini mimi mdogo wako nimekuwa kamshumaa.
Ndiyo mshumaa.
Nateketea wakati huo naumia, nalia. Gari dada.
Juni, una tatizo gani? Gari imefanyaje? Una tatizo gani Juni?
Sijui kama utanielewa.
Nitakuelewa tu, mimi ni dada yako. Haya, niambie. Mbona sikuelewi? Tatizo ni nini?
Jana nilikuwa natoka ofisini kwako, barabarani nikakutana na mtu akaniambia kwamba blaza, unaweza kunisaidia lifti.
Ehe.
Nikaona si mbaya kuweza kumsaidia mtu. Kwa muda huo huo nikaona message call kwenye simu yangu ambao wewe ulikuwa umepiga na mimi sikuwa na dakika. Nikamwambia ingia kwenye gari, mimi natoka nichukue vocha. Sasa wakati narudi sasa nikamkuta yule bwana ile gari analikokota.
Akakokota gari akapeleka wapi?
Dada, gari imekwisha.
Gari imeibiwa. Juni, haiwezekani, huwezi kuibiwa gari kizembe namna hiyo. Niambie unanitania Juni. Juni, niambie unanitania.
Sasa je, unaona ibiwaje gari?
Juni, niambie unanitania Juni, haiwezekani Juni.
Sasa unaona dada unampandisha pressure sasa hivi.
Jamani, ni tatizo gani haya jamani? Juni, niambie unanitania Juni. Haiwezekani Juni, gari ipotee jamani Juni, Juni.
Niletee dada maji. Dada pole.
Oya sister, kaa hapo basi tuongee. Vipi,
Poa.
upo poa?
Ndio.
Kwa hiyo unaenjoy kufanya kazi hapa?
Yeah.
Inasikitisha sana mtoto mzuri kama wewe kufanya kazi kama hizi.
Kawaida tu nishazoea.
Oh, niwekee namba yako hapa,
Tieli.
nitakucheki.
Nyie hebu tokeni huko, muda unaenda. Dereva kashafika, muda kweli anawasubiri nyinyi.
Dada, usafiri ushafika?
Mnajichelewesha kweli yani. Haya, twendeni.
Chumba cha mapenzi nifungue chumba cha ndoa.
Ya, ndo maana yake. Sikiza sasa nikwambie, ile tu nakuoa inabidi nibadilishe kitanda, ninunue kitanda cha maspringi eh? Kiasi kwamba hata kama sipo kiwe kinakubembeleza huko kinanesanesa eh?
Dada Tina, nenda kaangalia vitu vyako, ngoja nikamwite dada. Umekuja muda kweli? Mgeni karibu.
Asante.
Mpenzi, huyu ndo dadangu mkubwa. Huyu hapa dadangu anaitwa Tina. Dada, huyu hapa ndo nilivyokuambia mgeni.
Oh. Karibu baba, jisikie huko nyumbani.
Asante.
Mtoto wangu anaitwa David.
Oh, nashukuru kumfahamu.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Samahani babangu, wewe ni mtu wa wapi?
Nakaa Dar es Salaam na familia kwa ujumla, tupo Dar es Salaam.
Unajihusisha na biashara gani baba?
Mimi ni mfanyabiashara na nauza nguo za jumla na rejareja.
Oh, sawa kabisa. Tina, vipi? Mbona umesimama muda mrefu? Si ukae?
Dada Tina, kaa, miguu itaingia tumboni.
Umesema wewe ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio.
Halafu kama vile nishai kukuona sehemu.
Hapana, sidhani kama ushawahi kuniona.
Kweli?
Hapana.
Samahani, unaweza ukageuka kidogo nikuone? Hebu nitizame kwanza. Nitizame.
Baby, mtizame.
Wewe ni wewe.
David, umemfanya nini tena na dada?
Dada, mbona
Nyamaza. Nyamaza. Hujui chochote. Kwa hiyo wewe David, ukaona mimi sitoshi, ukaamua kutembea na mdogo wangu, si ndio?
Akatembea na wewe? Toeni ujinga wenu wa kimapenzi hapo. Huyu ni mwizi na ndo aloniibia hela zangu. Unamwambia dadangu pesa. Bado hajatosha umetoka na dadangu Tina. Kwa nini umefanya mdomo kama huyu? Kwa nini? Sasa kabla sijafikiria kufanya chochote,
Nazitaka pesa zangu. Yaani wewe.
Nini?
Wewe acha tu mdogo wangu. Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Wewe bwana.
Vipi mdogo wangu, unamjua?
Ukanibia gari. Ha? Huyu ndo mwizi kanibia gari.
Oh. Sasa huwezi kuamini mdogo wangu. Huyu ndio yule mwizi wa zile pesa zangu.
Ha?
Eh. Kumbe ndio huyu huyu amekuja na wewe gari. Vizuri. Vizuri. Huyu lazima arudishe vitu vyetu leo.
Eh? Umekuja mwenyewe. Eh, Mungu nipe nini mimi? Mwenyewe. Nani kamleta huyo?
Huyu ndo mchumba mwenyewe aliyokuja kutambulishwa na mdogo wako.
Gari iko wapi baba? Baba, gari letu iko wapi? Gari baba, gari iko wapi? Ongea basi, gari iko wapi? Oya, nitakupiga. Piga samani. Piga samani dada. Huyu haendi sehemu baba. Haufiki jela baba. Tunakuwa wenyewe. Gari iko wapi? Hapo utaongea tu wewe. Huyu dada stoki hapa. Baba, tutakaa humu ndani sana na tutaongozesha, sawa baba? Kaa humu ndani sana. Kaa humu ndani sana. Tuwaozeshe. Wewe unakupenda vitu kama unapenda mwizi.
Halo. Afande umefika? Yuko hapa mtuhumiwa. Njooni mumchukue. Junior, hebu kawachukue maafande wako hapo nje waingie.